Television, the City Station.
Habari mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni mimi mchambuzi wako Ramadhani Omari. Mifumo ya upepo inaonyesha kwa hapo kesho upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutokea kusini mashariki kwa maeneo ya pwani yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa, na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika maeneo ya pwani yote, hivyo ni vyema kwa watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua tahadhari. Na kwa maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Pia mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali katika maeneo hayo, hivyo ni vyema kwa watumiaji wa ziwa kuendelea kuchukua tahadhari. Na viashiria vya hali ya baridi kwa usiku ni kwamba maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 5 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na matarajio ya hali ya hewa kwa hapo kesho ni kwamba maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa pwani ya kaskazini hususani mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Ni hayo tu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, hatuna ziada, tunatakia usiku mwema.
Tanga Television, the City Station.